Yes, uhali gani mtazamaji wa Bona TV, hiki hapa tena ni kilinge cha kimichezo. Karibu tukitazame taarifa ya kimichezo ambayo imejili katika siku ya leo. Bwana, leo macho na masikio Afrika nzima ni katika ardhi ya Morocco, lakini pia ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Natazama wawakilishi ambao wamesalia pekee katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika ambao ni Simba Sports Club ambao wanakwenda kucheza mchezo wa mkondo wa pili dhidi ya kikosi cha Wydad Casablanca ya hapo nchini Morocco. Moja ya michezo ambayo pengine inatabiriwa kwamba itabeba historia kubwa, lakini pia mchezo ambayo pengine inawezekana watu wanachokifikiria kisiwezekane, lakini pia kikawezekana, nikiwa na maana watu wengi sana wanahofu na Simba Sports Club kutokana na ubora wa Wydad Casablanca katika ardhi yake ya nyumbani. Na Simba Sports Club watakwenda kuitupa karata hiyo majira ya saa 4 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki na Kati, lakini kwa muda wa Morocco itakuwa ni saa 2 kamili za usiku. Hayo yote yanazungumzwa, lakini hayo yote yanasemwa kabla mchezo wenyewe kwenda kupigwa majira hayo. Lakini Simba Sports Club, ikumbuke kikosi chao kilifika mapema katika ardhi ya Morocco pamoja na viongozi pamoja na watendaji wa kikosi hicho kwa ajili ya kuhakikisha wanakwenda kuanza maandalizi ya kwenda kuwavaa mafarao hao ambao wanatokea katika ardhi ya Morocco. Simba Sports Club anahitaji sare ya aina yoyote ama kutoruhusu ushindi wa kufungwa magoli kuanzia 2-0. Aidha kama anafungwa basi naye pia ahakikishe wavu wa mpinzani wake unatikisika ili kuhakikisha anakwenda nusu fainali. Sasa nimepita katika ukurasa wa Instagram wa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye muda mchache uliopita kaandika ujumbe mrefu kuelekea kwa wachezaji pamoja na wote ambao wapo nyuma ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwa na maana kama taifa la Tanzania, lakini pia mashabiki na wapenzi wa Simba Sports Club ambao wanakwenda kutazama mchezo huo wa kihistoria. Ahmed Ally naye pia yupo huko Morocco akitazama maandalizi ya klabu hiyo ya Simba Sports Club, na ameandika ujumbe mrefu ama waraka mrefu kuelekea kwa wachezaji pamoja na watendaji wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Jana wakati tunatoka mazoezini tukapita sehemu nikaona bango limeandikwa we can, akaandika hapo kwa wino mweusi wa kukorezwa, we can if we don't give up. Akaandika kwenye mabano akafafanua kwa kuandika kwenye mabano hivi, tunaweza kama tusipokata tamaa. Akaendelea kuandika kwamba niliupenda sana huu ujumbe na nikahusisha na jambo letu la leo. Kila mchezaji wa Simba anapaswa kusema hii kauli kwenye moyo wake. Tunaheshimu ubora mkubwa wa Wydad, lakini kitu kitakachotuvusha hii leo ni moyo wa kupambana na moyo usiokata tamaa na moyo usiochoka. Akaendelea kuandika Ahmed Ally, kiumbe hata kikiwa dhaifu vipi, Mungu amekipa silaha yake na sisi silaha yetu ya leo ni kupambana kwetu. Akaendelea kumalizia kwa kuandika kwamba kwenye mpira wa miguu upo wakati timu bora hufungwa na timu ya pili kwa sababu timu ya pili imeamua kujitoa na kupambana kwa nguvu. Uwezo wa kupambana hautokani na ubora wa timu, bali ni maamuzi ya mtu mmoja mmoja kusema leo tutafia hapa. Akamaliza kabisa kwa kuandika kwamba wanasimba wenzangu duniani kote, leo ni siku muhimu ya kuandika historia mpya ndani ya klabu yetu, na historia hii itaandikwa na sisi wanasimba wenyewe kutimiza wajibu wake ipasavyo. Viva Simba, viva! Akamaliza hivyo kwa kuandika vitagi vya kuweka misuri hapo ama lai ya upambanaji. Huo ni ujumbe wa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, Bwana Ahmed Ally. Ambaye ujumbe huo bwana ni mrefu sana, lakini kubwa ambacho amekizungumza hapo ni upambanaji kwa wachezaji na kila mmoja ambaye anawajibika kwa nafasi yake. Hicho ndicho ambacho anaamini kitawafanya Simba Sports Club waende katika hatua ya nusu fainali kwenye aggregate wakiwa wanaongoza goli lao moja. Lakini pia mashabiki wengi wameonekana kumuunga mkono Bwana Ahmed Ally kutokana na ujumbe huo, na wengi wanaamini ya kwamba kama watakwenda kupambana basi kila kitu kinawezekana kuelekea kwenye mchezo huo wa Simba ambao watakuwa wageni dhidi ya Wydad Casablanca ama Wydad Athletic Club kutokea Morocco, ambao utachezwa majira ya saa 4 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki na Kati, ambapo Simba Sports Club wanahitaji draw ya aina yoyote ama sare ya aina yoyote ili kuhakikisha wanakwenda katika hatua inayofuata. Lakini matumaini yamekuwa ni machache sana kwa watu ambao wanaijua vilivyo Wydad Casablanca. Lakini pia hiki ambacho kimeandikwa na Ahmed Ally pengine Kilikuwa kinaelekea kwa wachezaji wa Simba ya kwamba wanatakiwa kwenda kupambana. Ameanza kwa kuutumia ujumbe mrefu kweli kweli ambao ni maalum kuelekea kwenye mchezo huo wa kihistoria, ukibebwa na rai kubwa ya kuandika kwamba we can if we don't give up, nikiwa na maana wanaweza kama hawatokata tamaa. Matumaini makubwa ya Wanasimba ni kwa wachezaji wao ambao wanakwenda kuitupa hiyo karata usiku mnene katika dimba la Mohamed wa tano, viwanja vigumu kwelikweli, lakini wanaamini wanaweza wakatoboa kama watakwenda kupambana. Simba Sports Club dhidi ya Wydad Casablanca. Viva Simba Sports Club, viva Simba Sports Club! Kila laheri mnyama Simba kwenye kwenda kuitupa karata ya msingi kwelikweli kwa wawakilishi bora wa taifa hili la Tanzania. Mimi ni Golden Boy James Ebo. Cha msingi zaidi ni kusubscribe katika YouTube channel yetu, lakini pia kulike na kushare katika peji zetu za Instagram, Twitter na Facebook. Kote kunatupata kama Bona TV.